A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, watu wanadhani wataachwa wasiwe katika misukosuko kwa kuwa wanasema tumeamini, basi ndio wasijaribiwe wasipate mitihani? Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Hapana, bila shaka tuliwatia katika tabu wale waliokuwa kabla yao, na kwa yakini Mwenyezi Mungu atawatambulisha wale waliokuwa wa kweli na vile vile atawatambulisha wale waongo. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna saa ma yahkumun. Je, wanadhania wale wafanyao maovu kwamba watatushinda tusiwapate kuwatia adhabu? Hukumu mbaya hiyo wanayohukumu. Man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi la'at wa huwa as-sami'ul 'alim. Mwenye kutaka kukutana na Mwenyezi Mungu, basi hakika ajali ya Mwenyezi Mungu itafika tu, na asiyetaka kukutana na Mwenyezi Mungu pia ajali yake itamfikia, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kujua. Waman jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyyun 'anil 'alamin. Na anayejitahidi bila shaka anajitahidi kwa ajili ya maslaha ya nafsi yake. Kwa hakika Mwenyezi Mungu si mhitaji wa walimwengu. Walladhina amanu wa 'amilu ssalihati lanukaffiranna 'anhum sayyi'atihim walanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Na walioamini na kufanya vitendo vizuri, kwa yakini tutawasamehe maovu yao na tutawalipa mema yale waliokuwa wakiyafanya. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na tumemuhusia mwanadamu afanye wema kwa wazazi wake, na kama wakikushurutisha kunishirikisha na yale usiyo na elimu nayo, basi usiwatii. Kwangu ndio marejeo yenu, basi nitakwambieni mliokuwa mkiyatenda. Walladhina amanu wa amilu ssalihati lanudkhilannahum fi ssalihin. Na walioamini na wakafanya vitendo vizuri, bila shaka tutawatia katika watu wema. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nas fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah wa la in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum Alaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Na hakika watu wako wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini wanapoudhiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu hufanya vile vituko vinavyowakuta watu kama ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na ikija nusura kutoka kwa Mola wako husema bila shaka sisi tulikuwa pamoja nanyi, na hali ya kuwa ni waongo wanafiki. Je, Mwenyezi Mungu hajui yaliyomo vifuani mwa walimwengu? Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Na hakika Mwenyezi Mungu atawabainisha wale walioamini na vile vile atawatambulisha wanafiki. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. Na waliokufuru walisema kuambia walioamini, fuateni njia yetu sisi, msimfuate Muhammad, nasi tutayabeba makosa yenu, iwe nyinyi hapana la kukufikieni. Lakini hawataweza kubeba katika makosa yao chochote kile, iwe ndiyo basi kwa hao waliofanya makosa, hakika wao ni waongo tu. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yusalunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun. Na hakika wataibeba mizigo yao na mizigo mingine pamoja na mizigo yao, nayo ni mizigo ya dhambi za kuwapoteza wenzi wao. Na hao wenye kupotezwa watachukua mizigo ya kukubali kufanya makosa. Kwa yakini wataulizwa siku ya Kiyama juu ya yale waliokuwa wakiyazua. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Na bila shaka tulimtuma Nuhu kwa watu wake, na akakaa nao miaka 1000 kasoro miaka 50, wasikubali kufuata. Basi tufani iliwafika na hali walikuwa madhalim. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Na tukamwokoa yeye na watu wake katika safina, na tukaifanya iwe mazingatio kwa walimwengu. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Na wakumbushe Ibrahim alipowaambia watu wake, muabuduni Mwenyezi Mungu na mcheni, hayo ni heri kwenu ikiwa mnajua jambo jueni hili. Innama ta'buduna min duni Allahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min duni Allahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Hakika nyinyi mnayabudu masanamu mkaacha ibada ya Mwenyezi Mungu na mnatengeneza uongo bila shaka. Wale mnaoabudu mkamwacha Mwenyezi Mungu, wao hawakumilikini riski. Takeni riski kwa Mwenyezi Mungu na muabuduni na mumshukuruni pekee.
Kwake yeye mtarudishwa siku ya Kiyama.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na kama mkikadhibisha, basi wamekadhibisha watu wa kabla yenu na wameangamizwa, na si juu ya mtume ila kufikisha tu waziwazi ujumbe aliopewa.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن في ذلك على الله يسير.
Je, hawaoni jinsi Mwenyezi Mungu aanzishavyo viumbe kisha atavirudisha mara ya pili? Hakika hayo kwa Mwenyezi Mungu ni sahali kabisa.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Sema, tembeeni katika ardhi na tazameni jinsi alivyoanzisha kuumba, kisha Mwenyezi Mungu ndiye atakayeumba umbo la baadaye. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Humwadhibu amtakaye anapomwasi asitubie, na humrehemu amtakaye anapofanya mema, na mtapelekwa kwake nyote.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na nyinyi hamwezi kumshinda Mwenyezi Mungu ardhini wala mbinguni, nanyi hamuna mlinzi wala msaidizi kinyume na cha Mwenyezi Mungu.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Na wale waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu na kukutana naye, hao ndio watakata tamaa ya kupata rahma yangu, na hao ndio watakaopata adhabu iumizayo.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Basi haikuwa jawabu ya watu wale ya watu wake kabisa ila kusema muueni au mtieni motoni. Basi Mwenyezi Mungu akamuokoa na moto. Hakika muona katika hayo mazingatio makubwa kabisa kwa watu wanaoamini.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Na alisema, hakika nyinyi mumefanya masanamu waola baada ya Mwenyezi Mungu, na mnapendana baina yenu katika maisha ya dunia, lakini siku ya Kiyama mtakatana wenyewe kwa wenyewe, Na mtalaaniana nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu yatakuwa motoni, na hamtapata wa kukunusuruni.